Mliokuja, waombolezaji wenzangu, Bwana asifiwe. Tumekuja kusema pole kwa familia ya Onwonga kupoteza Ben, na tuko hapa timu kubwa sababu ya ile heshima tulikuwa tumempa tukiwa tumemtambua kama kiongozi, baba na mzazi. Leo pia Ben akituacha, tuna huzuni ya kwamba kuna familia ambazo pia zimepoteza watoto. Mbali na hapa, kuna pahala panaitwa Haiti. Kule Haiti kuna vijana walipelekwa na Mheshimiwa Ruto, ilikuwa mwaka jana. Juzi kuna mmoja tumemzika kule Kajiado, na hivi leo tunavyozika Ben hapa, kuna kijana mmoja kutoka Mlima Kenya ameuawa na magaidi kule Haiti. Mwili wake umechukuliwa na wale magaidi. Wazazi wanalia, wanaomba wapewe tu mwili waweze kuzika mtoto wao, kijana mdogo sana. Na sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto, hatutaki tuone Haiti, maiti nyingine kutoka Haiti. Tunataka vijana wetu waliopelekwa Haiti warudi nyumbani. This ill-conceived mission, ill-intended, ill-deployed, tunataka ikomeshwe na iwe cancelled, our officers warudi hapa nyumbani. Mwisho pia kuna wanajeshi wetu ambao Mheshimiwa Ruto deployed against the citizens. Vijana Gen Z, na hapa Kisii pia si kuna Gen Z hapa? Kuna vijana waliuawa na Ruto akatoa wanajeshi kwa barracks akawa deploy. That gazette notice, we are demanding that it must be revoked na wanajeshi wetu wabaki kwenye barracks. Hatutaki tuone hali tena majenerali wanaanza kusomea wananchi. We don't want the military to intimidate the citizens of the republic. Nataka nimuite Mheshimiwa Kalonzo aje apeane rambirambi zake na pole zake kwa familia ya Ben. Your Excellency, karibu.
I can see the Bwana Yesu asifiwe. Abantu baminto imbuya muri, imbuya muri naende. Poleni sana familia Mama Beatrice. Mimi nilijua mmoja wa familia hii, ndugu Andrea Onwonga ambaye anaishi Marekani. Nikiwa makamu wa rais nilisafiri mimi na mke wangu mpaka Washington na Andrea akatusimamia kwa safari yetu. Kwa hivyo kwa niaba ya familia, mke wangu Pauline, tunasema pole sana. Pia nikiwa njiani hapa nimepata simu kutoka kwa ndugu yetu Fred Matiang'i ambaye amesema pia niwasilishe rambirambi zake. Je, mnazipokea? Akitoka Washington kuelekea New York, na hivi karibuni atajumuika pamoja nasi. Kwa hivyo kwa kifupi sana ni yale ndugu yangu amesema hapa Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ni mambo yenye umuhimu mkubwa sana. Wakati kama huu tunasema kwamba sio jambo la kibusara kwamba vijana wetu wanauawa Haiti na hata miili yao isipatikane. Kwa hivyo tunasema kwa kauli moja, we want our boys back. We cannot 10,000 kilometers miles away kusaidia nchi ambayo hata president wa Marekani juzi ametoa usaidizi ambao Mheshimiwa Ruto alikuwa amekubaliana na mwenzake wakati ule akiwa rais wa Marekani. Swala hili bila usaidizi wa UN Security Council alifai. Kwa hivyo nasema this has to happen. The next thing ni kusema kwamba we have come of age as a democracy. Hatutaki Ruto anaamrisha vijana wanajeshi wetu kutoa matamshi ambao hailingani na katiba yetu. Kwa hivyo hiyo ni onyo tu simple, hatutakubali mambo kama haya. Kwa hivyo kesho sisi tutatoa taarifa kama wana opposition Nairobi kesho. Leo tumekuja tu kulia na familia hii. And my brother Andrea na the family, Yote, hata kijana moja the firstborn amenikumbusha kwamba mimi ndio nilimsaidia akapata kazi kwa Cooperative Bank 18 years ago, na mmoja wao ni wakili Doreen. I don't know where Doreen is. Mama wakili Doreen ako wapi? Doreen ako wapi? Doreen na mke wake na mume wake, sorry. Mume wake ni kijana wa Bichage, na Bichage ni chairman wa Nairobi Hospital. Tunajua kuna njama ya Ruto kuharibu usimamizi wa Nairobi Hospital ndio inyakuliwe kiholela. Bichage akiwa hapa, I want you to know we will stand with the Nairobi Hospital. It cannot revert to an individual. Kwa hivyo tunaangalia mambo haya, what they are trying to do with the Nairobi Hospital. Hatutakubali. That is one of our national icons kwa upande wa matibabu katika nchi yetu. Ndugu Bichage, kalia na usiogope. Kwa hivyo yule kijana amerudi. I think they are already busy. Nilisoma taarifa ya Doreen wakili mwenzangu, akasema kama sio anko wake ambaye amelala Ben, yeye pengine angekuwa na familia, because anko yake alimwambia aoe mapema kwa sababu wakili, ukisoma wewe wakili hutapata bwana. Na I can see that Doreen has a beautiful husband, and we want to wish this family well. Mukae pamoja, ndugu Andrea, if there are things in this family, msibebe mzigo peke yenu. We want to be able to walk the journey with you now that our big brother has rested. May the Lord rest his soul in eternal peace. Amen.